Tumezuia kutokuendelea na safari yake. Huu ni mtambo wa kuinulia kontena, unatakiwa taa zake ziwake kwa sababu ya nature ya umbo lake na shughuli zake. Kwa hiyo kwa kuwa taa za mbele haziwaki vizuri, tumeamua ibaki hapa na dereva wake tutamwadhibu kutokana na kuendesha gari ambayo haikizi vigezo vya kutembea usiku. Kwa hiyo itabaki hapa na RTO tunamwagiza dereva aweze kuchukuliwa hatua mara moja. Tuko katika mwendelezo wa zoezi letu la Operation Kabambe ya masaa 24 ambapo operation hii imelenga kukagua vyombo vyote vya moto, magari ya abiria, mabasi makubwa na madogo, magari ya mizigo, pikipiki na vyombo vingine vya moto. Sasa hivi usiku tuko hapa wilayani Arumeru kukagua mabasi ambayo yanafanya safari zake za usiku, na kwenye ukaguzi huu tumelenga zaidi kukagua mwendo kasi. Tuangalie mfumo wa mwendo kasi katika mabasi hayo yanafanya kazi kwa usahihi, na tunakagua kiwango cha ulevi cha madereva kwa sababu madereva wa magari ya umma haruhusiwi kuwa na kiwango chochote cha ulevi ndani ya damu yake. Lakini kadhalika tunaangalia ujazaji wa abiria kuliko uwezo wa gari na vitu vingine ambavyo ni makosa hatarishi. Kwa mfano gari kutokuwaka taa zake vizuri, gari iwe na viakisi mwanga wakati wa usiku, taa za mbele za nyuma zihakikisha kwamba ziko vizuri. Kwa tuko hapa kuendelea na zoezi hili. Tumesema zoezi hili ni endelevu, litaendelea kwa miaka yote na muda wote, na tuko nchi nzima. Tunashukuru hapa Arusha magari mengi yamekaguliwa, yale ambayo yamekutwa na makosa mbalimbali yamechukuliwa hatua ikiwemo faini za papo kwa papo. Yale mengine ambayo hawafai kuendelea na safari tumeyazuia, na tutafanya hivyo kwa magari hati binafsi baada ya shughuli za leo. Napenda kutoa wito kwa wananchi wote, wamiliki wa magari, madereva pamoja na abiria. Kwa madereva wazingatie sheria na abiria waache kushabikia mwendo kasi. Mwendo kasi imekuwa chanzo cha ajali za barabarani. Kwa hiyo abiria wasishabikie mwendo kasi, na tumetoa namba zetu ili wakiona mwenendo na mwendo wa dereva ufai watupigie simu mara moja. Kwa hiyo kwa hapa baada ya hapa tutaendelea katika kituo kingine kufanya ukaguzi mpaka asubuhi, na baada ya mkoa wa Arusha tutaenda mkoa mwingine. Tutagawanyika nchi nzima. Lengo letu ni kuona kwamba ajali za barabarani zinadhibitiwa, ikiwezekana basi zipungue kabisa, na kama sio kwisha hapa nchini kwetu.
Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha tumepokea mikakati ya kudhibiti ajali za barabarani na tumejipanga vizuri. Tunaendelea kudhibiti ajali hizi kwa wakati wote wa mchana na usiku. Tunaendelea na operesheni za kushtukiza katika maeneo mbalimbali, mwanzo wa stendi na katika vituo mbalimbali, hasa kwa magari ya abiria, lakini na magari pia ya mizigo na magari mengineyo. Na nitoe wito tu kwa madereva kuacha tabia ile ya kukiuka sheria. Kama tunavyojua ajali nyingi zinasababishwa na sababu za kibinadamu ikiwemo mwendo kasi na kulipita gari la mbele yako bila kuchukua tahadhari. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tunakagua kupitia mifumo mbalimbali, kwa mfano VTS, tunakagua VTS kuhakikisha kwamba madereva wanafuata sheria. Wanafuata sheria, wanaenda mwendo salama ili kuepuka ajali za barabarani.
Operesheni inayoendeshwa hapa na kikosi cha usalama barabarani na hasa kanda ya kaskazini, kwa kweli ni operation nzuri ambayo inatufanya sisi abiria tuwe wakati wote na imani na amani na kikosi cha usalama barabarani, na naamini kikosi hiki kikiendelea hivi, swala la ajali, swala la mauaji barabarani na mambo mengine yote yatapungua.